Hakika hii simu ikiwa na majina mengi, hii ni neema ambayo Allah tabarak wa taala ametupa. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfunza mwanadamu kitu ambacho alikuwa hakijui. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala amemuelimisha mwanadamu, hivyo akapata akili ya kutengeneza kitu hichi ambacho ni chenye manufaa katika jamii ya watu, lakini vile vile kina madhara makubwa. Waman yubaddil ni'mata Allah min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab, yeyote yule ambaye ataibadilisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala akaitumia katika njia ambayo haimridhishi Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, basi tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaadhibu vikali. Maelekezo yanayofungamana na simu hii, jambo la kwanza, ghalqu almahmuli fi athnai alibada, kuifunga simu yako wakati wa ibada, ima utoe sauti kabisa ama uzime moja kwa moja ili uweze kufanya ibada ukiwa na khushui. Je, sisi leo ambao leo simu yaita pale, simu yaita kule kule kule, unaondoa watu katika sala. Lakini hatari nyingine, hiyo simu yako huenda umeiweka mziki. Usitoke msikitini kwenda kupokea simu. Simu imepigwa, hata kama bado sala haijakimiwa, usitoke kwenda kujibu simu hiyo ila kwa dharura. Abu Huraira radhiyallahu anhu siku moja alikuwa msikitini, mtu mmoja akatoka baada ya adhana, akasema Abu Huraira, faqal amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kuntum fil masjidi, pindi mtakapokuwa msikitini, fanudiya bisalah, ikanadiwa kwa ajili ya sala, pakaadhiniwa, fala yakhruju ahadukum hatta yusalli, asitoke mmoja wenu baada ya adhana, abaki msikitini mpaka aswali ndipo atoke nje. Lakini leo sisi uko msikitini, simu imepigwa, umetoka. Ndugu zangu katika imani, tunaingia katika hii misikiti kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia msikitini, zima simu yako, toa sauti, wala usishughulike na mtu. Lakini jambo la pili katika adabu za kisheria za simu hii, asidqu fil hadith, kuwa wa kweli katika maneno. Hii simu leo imewafanya watu wengi ni waongo. Tunapotumia simu hii, tujitahidi tuwe miongoni mwa wale watu wa kweli, lakini tusiwe kama wale ambao wameifanya simu hii ni sehemu ya kusema uongo. Sasa leo hii simu, wangapi sisi waongo? Ndugu yangu uko wapi? Subiri dakika mbili, dakika mbili, unakaa nusu saa. Lakini vile vile katika sampuli za uongo, kueneza mambo ya uzushi, mambo ya umbea. Leo mtu hana uhakika, amepata kitu kwenye simu, ameshare kwenye magrupu. Mtu yuko kwenye grupu la hapa, mara yuko kwenye grupu la Kenya ametuma, na yao Kenya yuko, inaenea ulimwengu mzima. Uongo kwa dakika ambao utatuma kwenye simu hizi. Kuepukana na ghiba na namima, kusengenya na kufitinisha watu kupitia hizi simu. Lakini leo mtu amekaa kwenye gari, hafanyi adhkar, asomi Qur'an wala asomi walau kwa kitabu, bali yeye ni anaongea karibu lisaa safari, ukuta safari nzima yeye ni simu tu, amekataa huyu ya huyu. Jishughulishe, itumie siku yako vizuri, wakati wako ni thamani, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.